Tumekuja mbele za Bwana siku nyingine ya baraka. Ni wakati mzuri wa kuanza siku yetu katika uwepo wa Mungu. Nataka ujue kitu cha kipekee zaidi, ya kuwa tunaposimama mbele za Bwana kwenye mwanzo wa siku yetu, bila kujali umuhimu wa mambo tuliyo nayo asubuhi, bila kujali haraka tulizo nazo na majukumu tuliyo nayo, tukiweza kusimama mbele za Mungu wakati wa mapambazuko. Biblia inasema utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Unakuwa unafungua nafasi sahihi ya Mungu kutenda kazi katika maisha yako. Ibada ya asubuhi sio kitu cha kawaida katika ulimwengu wa roho, bali ni nafasi ya Mungu kufanya kazi katika maisha yako. Ibada inaufungua moyo wako na kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu amekikusudia. Kumbuka sisi ni wana wa Mungu, watu wa miliki ya Mungu. Hatuishi kwa mfumo wa kibinadamu, bali tuishi kwa mfumo wa Mungu aliye hai. Tunapokuja mbele za Bwana asubuhi, tunadhihirisha kuwa yeye ndiye mpaji katika siku yetu. Yeye ndiye mlinzi katika maisha yetu. Yeye ndiye uwezesho katika maisha yetu. Nasi tunapomtazama Bwana, tunadhihirisha kwamba tunamhitaji kuliko yeyote katika maisha yetu. Mwandishi wa Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8 anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Anaendelea anasema, hata uacha mguu wangu sogezwe, yeye anilindaye hata sinzia. Tazama, yeye ndiye ailindaye Israeli, hata sinzia wala hatalala usingizi. Bwana ndiye mlinzi wangu, ni kivuli changu na ni mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, yeye atailinda nafsi yangu. Bwana atanilinda kutoka kwangu na kuingia kwangu tangu sasa na hata milele. Huu ni ukili wa mwandishi wa Zaburi juu ya nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Biblia inaanza kutufundisha kuwa haijalishi mbele yetu kuna hatari kiwango gani, haijalishi mbele yetu kuna kutokuelewa, kutokueleweka, kutokuweza, haijalishi kuna magumu, haijalishi kuna vitisho vya adui. Tunaposimama mbele za Bwana, tunauruhusu umiminikaji wa nguvu za Mungu katika maisha yetu. Biblia inazungumza katika kitabu cha Luka, Yesu alikuwa anaamka alfajiri na mapema kwenda kuomba. Alipokuwa yuna namna ya mwanadamu, aliutafuta uwepo wa Mungu kuwa pamoja naye. Sikia asubuhi ya leo ya kuwa unapokuja mbele za Bwana, unaruhusu nguvu zake katika maisha yako. Na hili ni imani ya kipekee inayodhihirisha kwamba wewe unamhitaji Bwana. Unaweza ukaona unatokea mbali kuja mahali hapa. Unaweza ukaona unatumia gharama za intaneti. Unaweza kuona unapoteza muda kwa ajili ya mambo mengine. Unatakiwa kuandaa watoto na unatakiwa kuandaa labda familia na mambo mengine ya kazi. Lakini kama utaweka msingi wako katika Mungu, uwe na uhakika utakuwa imara katika maisha yako yote. Siku yako ni muhimu, maana ni wakati ambao Mungu anaweza akafanya jambo ambalo halikuwepo katika maisha yako. Lakini ni wakati ambao adui anaweza akapanda kitu ambacho kitaleta madhara miaka yote. Siku moja inatosha kubadilisha maisha ya mwanadamu. Na hii ni asubuhi ambayo maisha yako yanaweza yakabadilika. Kwa nini yatabadilika? Weka uhitaji wa kazi ya msalaba katika maisha yako. Biblia inatuambia, inasema, wakati wana wa Israeli wako kule jangwani, walitokea nyoka wa moto Na wakawang'ata wengi, na kati yao ikatokea mauti ya ajabu. Biblia inasema Musa akamwendea Bwana akamuuliza, ni namna gani hao watu watakuwa salama tena? Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, muweke juu ya mti, na yeyote atakayemtazama basi hataangamia ila atapona. Biblia inasema na hivi ndivyo ilivyo sasa, mwana wa Adamu ameangikwa juu ya msalaba ili kila atakayemtazama aweze kupokea ukombozi, bila kujali kiwango na nguvu za adui, bila kujali uchawi, bila kujali uganga, bila kujali mifumo yote ya kipepo. Ukimtazama Yesu asubuhi ya leo, hautauona kushindwa mbele yako, hautaona kuishia njiani mbele yako, hautaona kuharibikiwa mbele yako, kwa sababu yeye ni Mungu. Yeye anayemtazama hakika atapokea msaada kutoka kwa Bwana. Asubuhi ya leo, inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu inua sauti yako, endelea kukiri. Inua sauti yako, endelea kukiri. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu kumepambazuka maishani mwangu. Ongea yale ambayo yamekuwa magumu jana. Ongea yale ambayo unataka uyafikie. Ongea yale unayotamani uyapokee. Mwambie Bwana, ninajua kumekucha maishani mwangu. Inua sauti yako na uombe kila mmoja. Inua sauti yako na uombe kila mmoja. Bwana, tumekuja mbele zako kusifu jina lako juu ya uweza wako, tukitambua nafasi yako katika maisha yetu, ya kuwa wewe ni Mungu utulindaye na utupiganiaye, Mungu tupae mwanzo mpya, Mungu tupae maisha mapya, Mungu tupae hatua mpya, Mungu tupae uwezo mpya. Tumekuja kama tulivyo mbele zako. Tumekuja tukiwa wadhaifu, tukijua tumekuja kwa Baba mwenye nguvu. Tumekuja tukiwa na magonjwa, tukijua kwako kuna uzima. Tumekuja tukiwa na kushindwa, tukijua kwako kuna nguvu. Tumekuja tukiwa hatuna mwelekeo, tukijua wewe ni Mungu wa mwelekeo. Tumekuja tukiwa gizani, tukijua kwako kuna nuru. Kwa sababu hii ndiyo maana tumesimama mbele zako asubuhi ya leo, tukijua chanzo cha wokovu wetu ni wewe, nguvu zetu ni wewe, uzima wetu ni wewe, amani yetu ni wewe. Na ndiyo maana tunasimama mbele zako. Tumekuja kama tulivyo ili utujenge. Tumekuja kama tulivyo ili utuponye. Tumekuja kama tulivyo ili utuinue tunapoiendea siku ya leo. Watoto wako wanapoelekea kazini, watoto wako wanaoelekea kwenye biashara zao, watoto wako wanaosafiri, watoto wako wanaoenda kwenye vikao vya hapa na pale, watoto wao wanaoenda kutimiza mipango ambayo ilikuwa imefeli miaka mingi, wamekuja mbele yako kusimama wakijua katika wewe kuna uwezesho, wakijua katika wewe kuna uzima. Na ndiyo maana tumekuja, na ndiyo maana tumekuja, na ndiyo maana tumekuja tukijua kwako kuna msaada, tukijua kwako kuna neema, tukijua kwako kuna rehema. Bwana tumekuja, Bwana tumekuja. Mweleze Bwana sasa, kila moja inua sauti yako, mweleze kile unachokitarajia leo, mweleze kule unakotakiwa kwenda leo. Wengine mna vikao, wengine mna mazungumzo, wengine mna mipango kwa ajili ya siku ya leo. Mwinulie Bwana sauti, mwambie Bwana, nimekuja kwa sababu ninajua wewe ndiwe mtoshelevu wangu. Palipo na uwepo wako kuna kushinda, palipo na uwepo wako kuna kupenya, palipo na uwepo wako kuna nuru. Kama vile Bwana Mungu uishivyo, Bwana tunakabidhi shughuli zetu za leo mikononi mwako, tukisema mbele zako, sisi sio wawezaji wala hatuwezi fanya chochote pasipo mkono wako. Na ndiyo maana tumekuja mbele zako asubuhi ya leo. Tumekuja kuukiri uweza wako, Tumekuja kukiri nguvu zako, tumekuja kukiri upendo wako juu ya kile tunachoenda kukifanya siku ya leo, juu ya miradi tunayoenda kuitekeleza siku ya leo, juu ya mipango tunayoenda kuitekeleza siku ya leo. Uwe pamoja nasi, na ndio maana tumekuja. Utushindie, na ndio maana tumekuja. Ututetee, na ndio maana tumekuja. Bwana, tumekuja kama tulivyo. Sisi ni wale uliowaokoa, hata kuwatoa kwenye aibu, hata kuwatoa kwenye mifumo ya shetani, hata kuwatoa katika giza, hata kuwapa maisha mapya. Ndio tumesimama mbele zako kwa ajili ya siku ya leo tukisema, e Bwana, kama kunavyopambazuka katika nchi, acha kupambazuke kwenye maisha yetu. Kama kunavyopambazuka katika nchi, ndivyo kupambazuka kwenye familia zetu. Kama kunavyopambazuka katika nchi, ndivyo kupambazuke kazini kwetu. E Bwana, kama giza linavyoiacha nchi, acha giza la kiroho liondoke maishani mwetu. Ile kushindwa, ile kukataliwa, ile kupoteza, ile kutofikia, ile kushikiliwa hapa, E Bwana, tumejua katika wewe, uwepo wako ukiwa nasi haitatokea tena. E Bwana, na haya ni maombi yetu. E Bwana, na haya ni maombi yetu. Achilia uwezesho wako juu yetu kwa sisi tulio watoto wako. Nawe ukasema mtazipokea nguvu zangu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nasi tumekuja kukutaka Bwana na nguvu zako, tunapoiendea siku ya leo, tunapoiendea majira mapya, tunapouendea wakati mpya. E Bwana, achilia neema yako ya uwezesho katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Hebu nisikilize. Nenda mbele za Bwana, omba muongozo wa kimungu. Watu waliofanikiwa ni wanaojua wanaenda kufanya nini kwa wakati gani. Tunapokuwa hatuna maelekezo halisi ya kiroho, tunapokuwa hatuna ufahamu halisi wa kiroho, mara nyingi tunajikuta tunaangukia pabaya. Mara nyingi tunajikuta tunakutana na watu wasio sahihi. Kuongozwa na Bwana ni nafasi ya Mungu kutupa mwelekeo sahihi, kutuonyesha watu sahihi, kutuweka mahali sahihi, kutukutanisha na watu sahihi. Nataka uelewe, Mungu anapotaka kushughulika na wewe anamtumia mwanadamu, na shetani anapotaka kukudhibiti anamtumia mwanadamu. Mwongozo wa kimungu unakupa nafasi ya kutambua kipi kiko sahihi na kipi hakiko sahihi. Moses anamwambia Mungu baada ya wana wa Israeli kutenda dhambi, Baba tusamehe na hasira yako ikome, ndipo tutoke mahali hapa. Anasema uwepo wako kama hauko nasi, usitutoe hapa tulipo, acha tukae miaka mingi, kwa sababu njia tuiendeayo hatuijui juu ya kile ambacho adui anakipanga juu yetu. Wakati wana wa Israeli wako safarini wanaendelea, kumbe kuna mtu anaita Balaki. Amejua juu ya nguvu za Israeli, amejua juu ya uwezo wa Israeli, namna walivyoangusha majeshi, namna walivyoangusha wafalme. Naye anasema mimi kama mfalme siko tayari kuona nashindwa na hawa watu. Ni kweli wana jeshi kubwa, ni kweli wana uwezo mkubwa, lakini nataka niwadhibiti kwenye ulimwengu wa roho. Wakati Musa na wana wa Israeli wanaendelea na safari, hawajui chochote, Mungu yupo kazini kuwapigania, kuwatoa hata katika ule mtazamo ambao wasingekuwa nao, ya kwamba kuna mtu anasubiri kuwadhibiti kwenye ulimwengu wa roho. Laana. Mwongozo wa kimungu unakupa picha ni watu gani wameletwa kwenye maisha yako ambao si sahihi, si watu wa kawaida. Kuna watu ambao ukikutana nao maisha yako yanabadilika. Ni watu gani wanakuja kwenye maisha yako siku ya leo? Je, ni watu sahihi au sio watu sahihi? Kuna wengine wanapanga mipango ya siri kukuangamiza, Na mtu anayetaka kukuangamiza anatafuta kuwa karibu na wewe, anatafuta urafiki na wewe, anapeleleza kile kinachokupa faida kinatoka wapi. Kuna watu mnasemwa uongo ili mfukuzwe kazi. Kuna watu mnanenewa mabaya ili mshushwe kazini. Lakini Mungu wa pekee anaweza kutuonyesha njia ya kuiendea. Nilizungumza na wewe juu ya kuongozwa na Mungu, divine direction jana na juzi. Nikasema ukiweza kuongozwa na Bwana unaweza kuyajua yale yatakayoleta suluhisho kwenye maisha yako. Hebu asubuhi ya leo mtake Bwana katika eneo hili. Kuwa wazi mbele za Bwana. Mwambie yako mambo naenda kuyatekeleza siku ya leo. Kuna mahali ninafika, kuna biashara ninafanya, kuna ndoa naiendea, kuna maono naiendea. E Bwana, ni nini kitanifanya kushinda? Ni nini kitakachonifanya kuimalika? Jana tuliangalia namna Daudi alivyoufuata uso wa Bwana, alivyoenda kuona kama Mungu anavyoona. Akaona kumbe Sauli wakati wa ufalme wake aliwahi kukosea, akawaua Wagibeoni, na hao damu ya Wagibeoni inaleta laana katika nchi. Baada ya Daudi kugundua, anawaendea Wagibeoni waliobaki kuomba msamaha na mambo yanaisha. Ruhusu Mungu akuongoze kile cha kufanya. Ruhusu Mungu akuonyeshe mambo yaliyo sahihi. Kuna watu mnaabudu mahali ambapo sio sahihi. Kuna watu mnatoa sadaka zenu mahali ambapo Mungu hajapachagua. Kuna watu mnatoa zaka mahali ambapo Mungu hajapachagua. Kuna watu mnafanya biashara ambazo zimetengenezwa na adui kwa ajili ya kukuingiza hasara. Kuna watu mna mwelekeo hatari kwenye maisha yenu ya ndoa. Hebu mwambie Bwana, ninautafuta uso wako. Nipe mtazamo kama mtazamo wako Bwana. Nipe mtazamo sahihi. Nipe kuyajua yale ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyajua. Wewe unajua ni wapi umekwama, ni wapi umeona vita. Wengine mmeokoka, wengine mmekuwa hata waaminifu mbele za Bwana, lakini kuna mabaya unayaona yanatokea kwenye maisha yako. Hebu asubuhi ya leo usiwe na nafasi ya kulalamika mbele za Bwana. Bwana, mbona nimeomba lakini sijaona? Mbona nimetoa sadaka, mbona sijaona? Mbona nimefanya hivi? Hapana. Mwambie Bwana, ninautafuta uso wako. Nimekuja hapa kutazama kama unavyotazama. Nimekuja kusikia kama unavyosikia. Bwana, nimekuja kutambua kama unavyotambua. Je, hawa watu waliokuja kwenye maisha yangu, wanaokuja kwenye maisha yangu ni watu wa namna gani? Na haya ni maombi yangu asubuhi ya leo. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Bwana, tumekuja kama tulivyo. Tumekuja mbele zako Mfalme. Na huu ni ukiri wetu ya kwamba yaliyotushinda wewe unayaweza, tusiyoyajua wewe unayajua, tusiyoyaelewa wewe unayaelewa. Tumekukimbilia asubuhi ya leo ili ile neema yako ifunuliwe juu yetu, tuokolewe mikononi mwa waovu, tuokolewe mikononi mwa mabaya, tuokolewe katika giza, tuokolewe katika uharibifu. Ni maombi yetu, e Bwana Yesu, tupe kuona kama unavyotaka tuone Bwana. Tupe mtazamo wa kimungu ndani yetu. Tupe mwelekeo wa kimungu ndani yetu. Tufanye tuyaishi yale unayoyapenda. Tufanye tuyaache yale unayoyachukia. Twajua maisha yetu sio bahati mbaya, bali tumekuja kuziharibu kazi za shetani. Naye huyo mwovu husimama siku zote kupingana na kusudi tulilo nalo la kuondoa utawala wake katika familia zetu.
Tuonyeshe e Bwana jinsi tupasavyo kuona. Tujulishe e Bwana jinsi tutakavyokujua. Tunakutaka Bwana na nguvu zako. Tunaomba rehema zako ziongee juu yetu. Tusiangamizwe, tusipotezwe. Watoto wako wana vita kwenye ndoa. Ndoa zao zilizokuwa na upendo hapo kwanza, upendo wake umekufa kabisa. Zimeanza mifumo na tabia ambazo hawakuzitarajia. Asubuhi ya leo ni maombi yangu kwako, waonyeshe kile kinacholeta madhara kwenye ndoa zao, waonyeshe kinacholeta mwiba kwenye ndoa zao. Nini adui amepanda kwenye ndoa yao? Je, ni chuki? Je, ni kutokusamehe? Je, ni hasira? Je, ni watu wabaya? Tuonyeshe, maana wewe Bwana unaona. Ni maombi yangu kwako. Watoto wako wako kazini, wamekuwa watumwa wa kazi zao, kwenye biashara yao hawawezi kufanya chochote. Adui amekamata maisha yao ya kiuchumi, hawawezi kujua namna gani ya kutoka hapo. Ijapokuwa uliwapigania wakapata elimu nzuri, wakapata kazi, lakini imekuwa haitoshi kwenye maisha yao. Ni kwa sababu adui amekamata ufahamu wao, wasipate kuelewa kusudi lao. Uliowaweka hapo wapate mtaji, wapate kukutana na watu wazuri. Tazama, adui amewafanya kuwa si chochote. Ni maombi yangu asubuhi ya leo Bwana, fungua macho yao waone. Hawakusoma kwa bahati mbaya, hawakuajiliwa hapo kwa bahati mbaya. Kama Bwana umewapanda hapo, ulijua nini kinafuata mbele yao. E Bwana, fungua macho yao wapate kuona kile ulichokikusudia wakati wanasoma na wakati wanaajiliwa hapo. Ni maombi yangu Bwana, ni maombi yangu Bwana. Wengine wameanza biashara, wanapitia hasara na kutokueleweka mbele yao. E Bwana, haya ni maombi yangu. Tuko katika dunia ya waovu ambao wanaiba na kuchukua kile ambacho wana wa Mungu wanacho. Maombi yangu asubuhi ya leo, funua macho ya watoto wako wapate kujua zile hila za shetani juu ya maisha yao, wapate kujua ile mipango ya shetani juu yao. Nani amepandwa kwenye kampuni hii? Nini kimefichwa kwenye kampuni hii? Ni udhaifu gani adui ameuonyesha mahali hapa? Roho ipi ya kushindwa imepandwa ndani ya kampuni hii? Wape ufunuo watoto wako, wape ufunuo watoto wako. Wengine miili yao imekuwa katika urithi mbaya, wamekuwa na magonjwa ya asili, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukizwa. Wamekuwa wakuhudumia magonjwa kwenye maisha yao. E Bwana, achilia ufunuo wako wapate kuijua mbegu ya magonjwa imepandwa wapi katika familia zao. Kama Bwana ulivyomwonyesha Daudi ya kuwa iko damu ya Wagibeoni iliyomwagwa na nyumba ya Sauli inalia katika nchi. E Bwana, waonyeshe kile ambacho adui amefanya kwenye maisha yao kwa sababu ya adhabu. Mwingi wa rehema, Mungu mwenye nguvu, simama na watoto wako asubuhi ya leo. Wengine wana watoto, adui amedhihirisha uwezo wake kwa watoto wao. Badala ya watoto kuwa urithi, imekuwa laana kwao. Adui amepeperusha vizazi, wanazaliwa walemavu, wanazaliwa watoto wanaoleta mateso kwenye familia kwa magonjwa, wanazaliwa watoto wanaokuwa waraibu wa madawa ya kulevya, wanazaliwa watoto wanaounganishwa na madhabahu za kishetani. E Bwana, achilia ufunuo wako, Onyesha jinsi ya kushinda hila za shetani kwa watoto wetu. Tunajua wewe ndiye macho yetu ya kweli. Unaweza kuona hata yale ambayo mwanadamu hawezi kuyaona, teknolojia haiwezi ona. Na ndio maana tumekuja kwako. Tuonyeshe njia za kuiendea, tuionyeshe yale yatupasayo. Haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Haya ni maombi yetu asubuhi ya leo. Tupe mwongozo siku ya leo. Tupe mwongozo siku ya leo. Tupe mwongozo siku ya leo. Tupe kuongozwa na wewe siku ya leo. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa sababu tutauona mkono wako ulio hodari, kwa sababu tutaona neema yako katika maisha yetu.
Hello, brothers and sisters. I am Pastor and if you are blessed by this song, download it from iTunes by clicking.
Asante kwa sababu ya mkono wako ulio hodari ambao hautapungua juu ya maisha yetu.
You can also enjoy this by clicking any one of these.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako ambao unadhihirishwa sasa kwa watoto wako na kwa vizazi vyao,
The physical CD house, store, at Spirit Store.
katika jina la Yesu wa Nazareth.
You and have a spirit-filled and blessed day.
Hebu sema amen. Hebu nisikilize. Asubuhi ya leo, hebu inua sauti, ombea ulinzi juu ya nyumba yako. Mwambie Mungu utulinde. Ziko hila ambazo shetani anazitengeneza kukamata maisha ya watu. Omba ulinzi wa Mungu. Mwambie Bwana, uwe ngao yangu usiku na mchana, unilinde na waniwindao, unitetee na mkono wa uharibifu. Tuko katika nyakati za hatari kabisa ambazo kuna mbegu nyingi za shetani hapa duniani. Kadiri uokovu unavyopanda ndivyo uovu unavyoinuka kwa nguvu. Mpango wa shetani ni kuona ile kazi ya msalaba inakuwa fake. Kama mwana wa Mungu lazima uprotect maisha yako. Kitu ambacho unakiona ni cha kawaida kwako, shetani anaona thamani yake na anataka akichukue. Hakuna kitu shetani alichonacho. Vitu vyote anavyowapa hawa watu unaosikia wametajirika kishirikina, ule utajiri unaibiwa kutoka kwa wana wa Mungu. Mambo mazuri unayoyaona wanayamiliki waabudu shetani yanaibiwa kwa wana wa Mungu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, kwani mtu akiokoka lazima awe masikini? Shetani anaiba ufahamu wa watu wa Mungu kwa sababu asilimia kubwa hawajui sababu ya mwito wao. Wengi tunafikiri tumeitwa ili tufe twende mbinguni, lakini tumeitwa ili tuwe wana wa Mungu. Kama vile Yesu alivyodhihirisha kazi ya Mungu kuanzia kuzaliwa hata kufufuka na kupaa mbinguni, ndiyo maisha tunayotakiwa tuyapokee baada ya kuokoka, ya kwamba tunaanza kuyatimiza mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Hebu asubuhi ya leo inua sauti yako, mwambie Bwana, ninajua safari yangu ya leo, adui angepanga mipango ya kuniangamiza, adui angepanga silaha zake kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya wapendwa wangu. Asubuhi ya leo, kwa damu ya Yesu, natangaza ulinzi kwenye njia yangu. Natangaza ulinzi kwenye magari ambayo watoto wangu wanaenda nayo shuleni. Ninatangaza ulinzi kokote nitakapokuwepo. Kile ambacho shetani amekipanga kutokea duniani siku ya leo kisinipate mimi na watu wa nyumba yangu. Ikiwa kuna tauni isinipate mimi na nyumba yangu. Ikiwa kuna magonjwa yasinipate mimi na nyumba yangu. Ikiwa kuna ajali zisinipate mimi na nyumba yangu. Kama kuna maafa ya kidunia yasinipate mimi na nyumba yangu. Inua sauti yako sasa, tangaza usalama wa Mungu juu yako.
Tangaza usalama wa Mungu juu yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kwa damu ya Yesu Kristo kununua kila haki ya maisha yetu kuangamizwa na shetani siku ya leo. Kila haki ya shetani kuondoa chochote kwenye maisha yetu siku ya leo, tunanunua kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila sababu ya mauti kwenye familia ya watoto wako Bwana, ninatangaza damu ya Yesu asubuhi ya leo. Kila sababu ya kushindwa, ninatangaza damu ya Yesu. Kila sababu ya mauti, kuharibikiwa, kuishia njiani, matendo maovu, ninatangaza damu ya Yesu kwa jina la Yesu asubuhi ya leo. Kila mmoja uliyepangiwa mabaya, kila mmoja uliyekusudiwa mabaya leo, kila mmoja uliyekusudiwa anguko leo, kila mmoja uliyekusudia kupotea leo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakukomboa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninakununua kukutoa mikononi mwa shetani, ninakuhamisha kukutoa kwenye ufalme wa giza, ninakuleta kwenye upendo wa Mungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Chochote kilichopangwa juu ya maisha yako natangaza kubatilishwa asubuhi ya leo. Chochote kilichokusudiwa kwenye ndoa yako, chochote kilichokusudiwa kwa watoto wako, ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Kila haki aliyokuwa nayo shetani kwa sababu ya kuzaliwa kwenye ukoo huo, kwa sababu ya kuwepo mahali hapo, katika jina la Yesu, hiyo haki ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Tangaza kuondoa uhalali wa shetani kufanya kazi maishani mwako siku ya leo. Lolote alilolikusudia, liambie hautatimia, liambie hautatimia. Ninatangaza ulinzi, mabaya hayatanipata mimi na watu wa nyumbani kwangu. Unaweza ukawataja kwa majina katika jina la Yesu. Hakuna atakayeanguka kwenye upanga wa adui, hakuna atakayeangamizwa na hila za shetani, hakuna atakayeondolewa kwenye nafasi yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mabaya yaliyokusudiwa kwa watoto wangu hayatatimia juu yao. Kila mabaya yaliyopaswa kutokea kwa wazazi wangu hayatatimia juu yao. Kila mabaya yaliyopaswa kutokea kwa ndugu zangu hayatatimia juu yao. Katika jina la Yesu natangaza ukombozi wa kimungu katikati ya hatari, katikati ya uovu, katikati ya hila, katika jina la Yesu. Yeyote ambaye umekusudiwa mabaya leo, ninayabatilisha kwa damu ya Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninakufunika kwa uvuli wao wa kimungu katika jina la Yesu. Wewe uliye chini ya Bwana hautaangamizwa, hautaondolewa, hautaharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatari kwenye njia yako, hatari kwenye biashara yako, hatari kazini kwako, hatari kwenye njia yako, naiondoa katika jina la Yesu. Eramakaseketeremando riko yanana mana mana mana. I remove, I remove, I remove. Riko yanana mana mana mana. Katika jina la Yesu, kila mitego ya kiroho, kila mitego ya kimwili, kila mitego ya sayansi, kila mitego ya teknolojia uliopangiwa kutegwa siku ya leo, nami ninaiondoa katika jina la Yesu. In the name of Jesus, I remove trap. In the name of Jesus, I remove trap. In the name of Jesus, remove, remove, remove. Rimo yana mana mana mana. I remove, I remove. Ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa mitego, mitego ya magonjwa, mitego ya mauti, mitego ya kuishia njiani, mitego ya uharibifu, mitego ya ajali katika jina la Yesu. Wote waliokusudiwa mabaya katika jina la Yesu na yaondoa mbele yenu, hayatatimia kwenu, hayatatimia kwa watoto wenu, hayatatimia kwa ndugu zenu katika jina la Yesu. Kalenda ya mabaya ninaifuta juu yako siku ya leo. Ninaifuta juu yako wiki hii, ninaifuta juu yako mwezi huu, ninaifuta juu yako mwaka huu. Haitatimia kalenda hiyo katika jina la Yesu. Lolote lililokusudiwa kukupata, hilo lililojadiliwa kwenye vikao vya kichawi, kwenye vikao vya waabudu shetani, juu ya makaburi, kwenye mapango, kwenye milima na mapango, kwenye vito, kwenye maeneo yote yaliyo na madhabahu za shetani, hayo maneno yaliyonenwa kwenye vibuyu, huo Uchawi wa mafundo hayatakupata wewe na watu wa nyumbani kwako. Mnalindwa na Bwana, mnalindwa na Bwana. Pokea uhuru wa kimungu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Inua sauti yako, hebu sema, naibariki siku ya leo, naibariki siku ya leo, naibariki siku ya leo, nabariki njia zangu siku ya leo. Sikiliza, nimekwambia athari iliyoko katika ulimwengu wa roho juu ya baraka na laana. Unaweza ukabariki siku ya leo ili yote unayoyaendea leo yastawi na kufanikiwa. Inua sauti yako, kili baraka za Bwana. Bariki watoto wako, bariki mume wako, bariki mke wako, bariki wazazi wako. Ambie ninakubariki unapoenda kwenye biashara, unapoenda kazini, na ukastawi, na ukastawi, na ukastawi, na ukaendelee, na ukafanikiwe, na ukapata ushindi katika jina la Yesu. Ninatangaza ile ahadi ya kweli ya Baba wa mbinguni ya kuwa tuingiapo na tutokapo tutabarikiwa, tukanyagapo na tushikapo tutabarikiwa. Acha itimie. Oh, asubuhi ya leo ninakubariki, ninabariki kazi za mikono yako, ninabariki afya yako, ninabariki maisha yako, ninabariki ndoa yako, ninabariki hatua zako, ninabariki kampuni yako. Litatokea jambo jipya kwenye kampuni yako, litachipuka jambo jipya, itakuwepo njia jangwani, ramakaseketeremando. Oh, itakuwepo njia nyikani, yatakuwepo maji jangwani, itakuwepo neema ya Bwana katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninakubariki wewe, ni mwana wa Mungu unastahili kurithi ahadi za Bwana. Acha nibariki watoto wako wakafanikiwe katika masomo yao, wakafanikiwe katika afya zao. Ninabariki mume wako, ninabariki mke wako, ninabariki uzao wa tumbo lako, ninabariki watu wa nyumbani kwako. Wamebarikiwa, hawatazuiliwa na kazi za shetani. Wanapanda farasi wa Bwana, asiyezuiliwa na milima, asiyezuiliwa na mabonde, asiyezuiliwa na silaha, asiyezuiliwa na maji. Wewe utapita katikati ya wanaokuinda, wewe utapita katikati ya wanaokutafuta. Bwana atakuponya na mabaya yote. Ninabariki siku ya leo kwa ajili yako. Acha faida itoke leo. Walio na kampuni, acha mpate kazi za ajabu siku ya leo. Walio na biashara, acha mpate promotion za ajabu. Mungu awatendee jambo jipya, kuwainua, kuwapeleka hatua inayofuata. Mlio kazini, acha promotion ya ajabu kukuinua, kukupeleka hatua inayofuata. Hii ni siku yako, nami ninaibariki katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu amekubariki na Mungu amekupa maisha mapya. Leo ni siku yako ya kushinda katika jina la Yesu. Hebu nisikilize. Asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe juu ya kanuni kuu za kufanikiwa katika Mungu. Kufanikiwa. Biblia inazungumza juu ya nguvu ya kufanikiwa, juu ya yale tunayoyafanya katika maisha yetu. Umetumwa na Mungu duniani si kwa lengo la kushindwa, bali kushinda. Furaha ya Mungu kwenye maisha yetu ni pale tunapowashinda maadui zetu. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, dunia wakati ule teknolojia haikuwa imeenea kwa kiwango kikubwa, na watu wengi walikuwa hawajakaa karibu na Yesu, walikuwa wamfahamu. Na ikatokea kanisa jipya linaanza kuyapokea mafundisho ambayo yalikuwa na ukengeufu, ambayo Biblia inataja kama mafundisho potofu. Na kwa sababu Yohana alikuwa kati ya watu waliobaki katika dunia wakati ule, watu waliokuwa wameishi na Kristo na kanisa la kwanza kama mtume, Roho Mtakatifu anampa mtazamo wa kulifundisha kanisa jipya juu ya ukweli wa Injili ya Kristo Yesu. Kwa tunaona anaandika waraka wa kwanza na bado Roho Mtakatifu anampa msukumo wa kuandika tena. Anaandika waraka wa pili na anaandika waraka wa tatu. Roho Mtakatifu anampa mtazamo wa kuwaliandikia kanisa jipya juu ya habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndipo inapoandikwa Injili ya Yohana. Na baada ya injili hii anapelekwa Patmo, ambapo anapata ufunuo juu ya siku za mwisho, ambapo anaandika kutufundisha mambo yatakayokuja wakati fulani. Sasa Yohana anapozungumza ni muhimu kuzingatia kuelewa kile anachozungumza, kwa sababu anatupa ufunuo wa yale ambayo sisi ambao hatukuwepo wakati wa maisha ya Yesu kupata kile kile halisi alichokipokea mtu aliyekuwepo wakati wa dunia ile. Haimaanishi zile injili zingine tatu zina makosa, hapana. Lakini injili zile zilikuwa zinaandikwa kwa watu fulani kwa dunia wakati ule. Kwa mfano, Injili ya Mathayo iliandikwa kwa ajili ya Wayahudi walioamini ambao walikuwa hawaelewielewi habari za Yesu. Na ndio maana unaona anawapa historia sahihi habari za ukoo wa Yesu na namna Yesu alivyozaliwa. Ukija kwa Marko, anaandika kwa Wayahudi waliokuwa kule Rumi, walioamini. Ukija kwa Luka, anaandika kwa timu ya madaktari akina Teofilo, anawaandikia ukweli wote juu ya habari za Yesu. Na wakati ule Biblia ilikuwa haijawa moja, kwa hiyo kilikuwa kinaandikwa kitabu gombo moja linapelekwa mahali, sio kama linazunguka, hapana. Paulo ambaye aliandika nyaraka nyingi alikuwa anaandikia kila kanisa alilolifungua. Sasa sisi tumepata neema ya vitabu vyote vile, kile kilichoandikwa kwa ajili ya Wakristo wa Kiyahudi tukakipata, kilichoandikwa kwa ajili ya Wakristo waliokuwa Rumi tukakipata, kilichoandikwa kwa ajili ya wale madaktari waliokuwa wanafanya utafiti tukakipata, na kilichoandikwa kwa ajili ya kanisa jipya tukakipata. Na yote hayapingani, ila yanatupa mtazamo mkubwa ya ile kazi aliyokuja kuifanya Yesu alipokuja hapa duniani miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sasa Yohana anaweza kutupa picha asubuhi ya leo juu ya kanuni kuu ya kufanikiwa katika Mungu, ambapo nimesema mafanikio ni kile ambacho Mungu angetamani kitokee kutoka kwako. Sisi ni watoto wa Mungu, ni kama walivyo watoto unavyozaa watoto nyumbani. Unaweza ukawa na mtazamo ukasema kwa akili ya huyu anahitaji asomeshwe hapa au ajifunze hili, atanifaa mahali fulani. Kwa mafanikio ya kimungu yanatofautiana kabisa na mafanikio ya kibinadamu, mafanikio ya kishetani. Ambapo mafanikio ya kibinadamu, yani kuna mafanikio ya kibinadamu, ya kimungu na ya kishetani. Mafanikio ya kibinadamu yanategemea akili za kibinadamu, pambano la mwanadamu, kutafuta kufanikiwa kupitia ufahamu wa kawaida. Atajaribu kutumia juhudi zake, nguvu zake na au vitu anavyoviona viko karibu naye, wakati mwingine anatapeli. Na ndio maana watu wanaotafuta nguvu ya mafanikio kibinadamu huwa ni ngumu kufanikiwa sana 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 sana. Lakini kuna watu ambao wanatumia mafanikio, wanapata mafanikio kutoka kwa shetani, ambao wao hutegemea mwongozo wa shetani katika maisha yao. Na shetani kuna maeneo muhimu anayowapeleka ili kupata kile wanachokitaka. Eneo la kwanza, anatafuta eneo ambalo kuna, na ndio maana utaona ukitembelea shule kuna nguvu za giza zinashambulia watoto sana. Ndio maana kuwaombea watoto wanaenda shuleni. Adui huwa anaenda shuleni kutafuta watoto wenye hatima kubwa. Na ndio maana ukienda kwenye vyuo vikuu utashangaa kuna matajiri wanafanya ngono na watoto wadogo na wanawapa hela nyingi. Vile vibinti vinaona vimependwa, lakini kumbe shetani amewapa mwongozo wale watu kwenda kuziiba hatima zao kwa kupitia fedha na ngono. Lakini pia eneo lingine ni kanisani. Shetani ana uwezo wa kujua hatima iliyo ndani ya mtu kanisani. Kama mtu usipokuwa makini, shetani huwa anapanda watu wabaya kanisani. Wanaweza wakawa na fedha, lakini lengo lao ni kutafuta mtu ambaye ana kitu cha kimungu wakiibe. Kuna mtu ambaye ni mtu wa watu. Kuna mtu ambaye ana ushawishi. Kuna mtu ambaye kwa hiyo wanaiba kile ambacho Mungu amekupa Na wanaenda kukitumia. Lakini kwa Mungu, Mungu hategemei kukichukua kwa mtu kukupa wewe. Mafanikio ya kimungu yanakuja kwako unapofaa kuwa mrithi wa ile ahadi, kwa sababu mafanikio yako lengo lake ni kulitimiza kusudi la Mungu. Sasa katika hii Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 14 anasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu. Sikiliza vizuri. Kama ungalijua karama ya Mungu, na ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote anayekunywa maji yale ninayokupa mimi hataona kiu milele, bali maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Habari hii inazungumza katika ile huduma ya Yesu. Kuna wakati Yesu na wanafunzi wake na wakawa wamemwacha mahali fulani ambapo kuna visima vya maji. Unajua nchi ya Israeli maeneo mengi inakumbwa na ukame, na akawa amewatuma wanafunzi kwenda kununua chakula mjini. Akiwa pale kisimani, nikisema visima ni tofauti na dunia wakati huu, vilikuwa ni visima vya kuchimba chini, unachimba sana alafu mtu anaenda kuchota kwa ndoo. Kwa lazima awe na ndoo yenye kamba ndefu sana. Kwa anafika na dumbukiza. Nadhani wale tuliozaliwa vijijini tunafahamu, hasa maeneo ya kule kwetu ambapo kuna shida ya maji. Sasa Yesu alikuwa amekaa karibu na kile kisima. Mara akaja mama mmoja ambaye alikuwa ni kabila la Samaria, na Yesu ni kabila la Kiyahudi. Na hawa watu walikuwa ni watu ambao hawachangamani, yaani Wayahudi na hawa Samaria walikuwa ni watu kama wenye bifu fulani, wanabaguana. Ulikuwepo ubaguzi katika dunia wakati ule, hasa katika haya makabila. Kwa nini walikuwa wanabaguana? Wana wa Israeli walipoenda utumwani, kuna watu walichangamana na watu wa mataifa, wakawa wamezaa na watu wa mataifa. Kwa hiyo wakazaliwa watoto ambao ni chotala. Wale chotala walijiona wana haki ya kuwa wana wa Mungu, na Wayahudi waliwaona wale machotala hawafai kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo ikawa Myahudi kukutana na Msamaria ni kitu najis, haiwezekani kabisa. Ni watu wanaochukiana, hawapatani kabisa. Kama uliwahi kusikia habari za ubaguzi wa rangi, unaweza ukanielewa hiki ninachokizungumza. Ulikuwa ni ubaguzi wa hatari sana, hata katika nchi zilizoendelea. Ilikuwa ni ngumu Marekani mweusi na Marekani mweupe kusaidiana au kukaa mahali pamoja. Lilikuwa ni jambo la ajabu. Sasa ndicho kilichokuwa katika eneo hili kati ya Wayahudi na watu wa Samaria. Sasa Yesu akiwa pale anamuona mama ambaye anakuja kuteka maji. Yesu ana kiu ya maji, anataka kunywa maji ya kawaida kabisa, na mwenye uwezo wa kuchota yale maji, mwenye kamba ya kudumbukia kule chini ni huyu mama Msamaria. Kwa huyu mama anapofika anachota maji, anapochota maji Yesu anamwambia, ninaomba unisaidie maji ya kunywa. Huyu mama Msamaria anamtazama. Kumbuka nimeshakwambia kuna ubaguzi. Anaona huyu mtu hapana, tumezaliwa tunaambiwa hawa watu hawafai. Anamuuliza, we kijana, kwani vipi? Tangu lini Myahudi na Msamaria wakachangamana? Lugha rahisi. Tangu lini Myahudi akasaidiwa na Msamaria? Na tangu lini Msamaria akamsaidia Myahudi? Sikiliza. Wayahudi kuna mtazamo walikuwa nao juu ya Wasamaria. Walikuwa wanaonekana ni watu fulani fulani, yani wasiofaa. Na ndio maana hata katika ule mfano Yesu wakati anatoa, anasema yule mtu alipoanguka barabarani, alipokuja kuhani alimpita, alipokuja nani alimpita, lakini Msamaria alimchukua. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia Wasamaria ni bora kuliko wao. Na unaona hata wale wenye ukoma, Biblia inaonyesha aliyerudi alikuwa ni Msamaria. Kwa nini anatajwa Msamaria?
Yaani ilikuwepo tofauti kubwa kati ya watu wa Samaria na watu wa Israeli. Ilikuwa ni watu bora kutoka watu mataifa mengine waende Israeli, lakini sio hawa watu wa Samaria wachangamane. Na ilikuwa inafikia hatua ulikuwa ukienda mkoa mwingine watu wanasafiri umbali mrefu ili wasikatize ile ardhi ya Samaria. Sasa huyu mama anamwambia, we kijana vipi? Kwani wewe umetokea wapi? Wewe sura yako kabisa inaonyesha ni Myahudi, alafu na uhitaji msaada wangu. Jamani, nazungumzia kanuni kubwa ya kufanikiwa. Kwa Yesu ana shida ya maji, lakini huyu mama anamwambia hapana, mimi kwa utaratibu wangu, mimi najua mimi sitakiwi kukusaidia wewe. Yesu anamwambia yule mama, naomba uelewe, laiti ungejua karama ya Mungu iliyo ndani yangu, na ungejua mimi nikwambiaye ni nani, ungelikimbia kwangu nikupe maji yaliyo hai. Maana wewe una maji yanayoondoa kiu, mimi ninayo maji ya uzima wa milele. Anamwambia maji ninayokupa hayatoisha ndani yako, lakini wewe unayonipa nikinywa sasa, kesho nitapata kiu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tunapoitwa na Kristo tunashindwa kuelewa Yesu anahitaji nini kwetu ili afanye nini kwetu. Ikiwa huwezi kujua ni wapi Mungu anapatumia kukubariki, ni nini kinasababisha Mungu akukumbuke, nini kinacholeta nguvu ndani yako, huwezi kuipokea. Yesu anaongea na huyu mama Msamaria, anamwambia sikia wewe mwanamke, unaona sawa kuninyima maji ya kunywa ambayo mimi nitayanywa na kiu itarudi tena, ila unapoteza kupokea maji ambayo ya na uzima ndani yako, ungeyanywa yasingekauka ndani yako. Kwa hiyo wewe ungelinipa kitu cha muda, ila mimi ningekupa kitu cha kudumu sana. Ningekupa kitu cha kudumu sana. Mara nyingi katika maisha yetu hatujui Yesu anahitaji nini ili aweze kutupa kile kilicho ndani yake. Sisi tunafikiria tu tupokee kilicho ndani ya Kristo. So Yesu anahitaji kutoka kwetu, ndipo aachilie kile cha kwake kuja kwetu. Aha, hujaelewa. Ili Mungu aachilie muujiza kwako ni pale utakapokuwa umesimama katika kusudi la Mungu. Ni pale utakaposimama kukamilisha uhitaji wa Mungu. Aha, yani Mungu ana uhitaji fulani na wewe una uhitaji fulani. Mungu anapotaka usimamie kuondoa udhaifu ulio katika kusudi lake, unanyamaza, unakaa pembeni, unaona hii ni ngumu, unasema hii hainihusu, unasema unakuwa na nafasi ya kujitetea, lakini hili linasababisha mkono wa Mungu usiwe juu yako. Huyu mama anapoteza muujiza wake kwa sababu ya kung'ang'ania kile alicho nacho. Yesu anahitaji nini kutoka kwenye maisha yako? Yesu anahitaji nini? Aha, Yesu anahitaji watu 10 waje kwake. Unajua lengo la Yesu kuja duniani halijaisha, wokovu. Yesu ana lengo la kuwafanya watu waje kwake. Yaani hiyo ndo misheni ya Yesu Kristo. Yesu hajaje kufanya kitu kingine, ni watu waondolewe na kuhamishwa katika ufalme wa giza. Na wewe una kazi ya kuwafanya watu wauone uovu wao, watubu, ili Yesu aweze kuwaondoa katika maangamizi yao. Kwa mfano, tunapohubiri Injili, habari za ufalme wa Mungu, Tunatangaza watu, tunawatangazia watu kutoka gizani ili waje wapokee kile Mungu anachokusudia. Paulo anasema tutaendaje tusipopelekwa? Kuna mambo mengi ambayo Yesu angetaka yatokee katika kanisa lake au kwa watumishi wake, alafu ndipo ajidhihirishe kuwa ni Mungu katika maisha yako. Katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33 anazungumzia habari ya kutofikiri kile ulichonacho au nini utakachokipata. Kwanza tafuta ufalme wa Mungu, unataka nini? Anasema ukisha kuwa katika msingi huu, yale yote unayoyahitaji utazidishiwa. Kwa muujiza wa huyu mama ulitegemea utumishi wake kwa Yesu, kwamba ndio wewe suna maji ya kunywa ya kukata kiu, na mimi nina maji ya uzima. Tunaweza tukasema hapa, mfano kama hapa, ili tuanze ibada za Jumapili tunahitaji vinanda, tunahitaji speaker, tunahitaji viti, tunahitaji mambo mengi tu ili tuanze ibada. Ndio tunataka tuanze ibada. Sasa wewe unasema kwa kweli mimi pastor, mimi siwezi kupata milioni 5 ya kununua kinanda, siwezi kupata milioni 7 ya kununua kinanda, siwezi kupata milioni ngapi ya kufanya hiki. Lakini nataka uelewe kile ambacho Mungu anakusukuma ufanye, kile ambacho Mungu anakuagiza ununue ni muhimu kwa Mungu na kitasababisha Mungu aachilie upendo wake kwako. Kwa mfano ukiona tunamwabudu Mungu sasa, vifaa vinavyotumika hapa vyote ni sadaka za watu. Kuna watu wametoa sadaka ili tuombe nguvu za giza zisikamate leo. Nashangaa kuna watu wamenunua cameras, kuna watu wamenunua kompyuta, kuna watu wamenunua hii drum amenunua Peter, mtu mmoja tu. Aha, kuna watu wamenunua hizi monitor, kuna watu wamenunua taa. Sasa wao Mungu unapomtumikia kwa kila anachokihitaji. Kwa mfano sasa hivi tunafanya ujenzi hapa, tunafanya decoration ili pawe mahali sahihi pa kumkaribisha Mungu. Unajua kuna mtu mmoja akaniuliza, kwani wewe umenunua? Si umepanga tu. Sikiliza, hatuwezi kumwabudu Mungu chini ya mti. Hatuwezi kumwabudu Mungu mahali ambapo hadhi zetu, yani unajaribu kufikiria, yani nyumbani kwako gharama za masofa, television, gharama za nyumba yako, halafu nakuja kukutana na Mungu akupae maeneo ya aibu, haiwezekani. Biblia inasema mnaishi kwenye majengo mazuri, mimi naishi mahali penye kuharibika. Sasa sisi kama watu wenye ufunuo wa kimungu lazima tuwekeze kwa Bwana. Tutanunua vitu, tutatengeneza stage nzuri kumkaribisha Mungu kukutana na sisi mahali hapa. Sasa Mungu anahitaji nini katika maisha yako? Hili ni jambo la kwanza katika yale mambo ambayo tutakufundisha ili kufanikiwa katika Mungu. Ni msingi wa mafanikio ni kuweka mbele kila kitu cha kimungu kifanikiwe, ndipo yeye atakapokamilisha kazi yako, ndoto yako na mipango yako. Ukishindwa kusimamia kile ambacho Mungu anakihitaji, sahau utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Si kwamba nakutisha, lakini hii ndiyo kanuni ya mafanikio katika Mungu. Nimekwambia shetani huwa anawapa ideas namna ya kuiba neema za watu, na anamwambia mtu toa kafara fulani, fata maelekezo fulani, ndipo nitakapokupa kile unachokihitaji. Kwa hiyo sisi kama wana wa ufalme tunahitaji kutambua mambo muhimu yatakayotupa mafanikio. Leo tumeona jambo moja juu ya kutazama uhitaji wa Yesu kwanza. Unaweza ukashangaa ukasema Yesu ni muhitaji. Ndiyo, Yesu ni muhitaji. Yesu ni muhitaji.
Anaweza kukubariki atakapoona wewe unastahili kubarikiwa. Kwa mfano, asubuhi ya leo kuna mambo tunahitaji ili mambo yaende. Unapoachilia sadaka yako, sisi tuliomwamini Mungu, wewe unasimama kudhihirisha kile Mungu alichokuwa anahitaji kitokee kwetu, lazima atakugusa tu siku ya leo. Kuna watu tunahitaji baraka za Mungu, lakini hatujui kusimama na Mungu katika maisha yetu. Mafanikio ya kweli yanayotoka kwa Mungu, lazima uwe umejenga mfumo wa kuishi kwa kumcha Mungu, kutii neno lake. Unaweza ukawa unapigana na kufanya kazi na nini, lakini kama haujaweza kupambania kile Mungu anachokihitaji, huwezi kupata matokeo sahihi. Yaani kama nafasi ya Mungu kwako haipo, ni vigumu kupokea ushindi katika biashara, katika kazi. Yaani Yesu anachosema, zingatia kwanza kazi yangu, alafu na mimi nitafanya kile unachokihitaji. Hebu asubuhi ya leo anza kujitafakari. Tumeanza mwaka mpya. Katika mwanzo wa mwaka unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Unasema sina fedha. Sikiliza, napeleka watoto shule. Hao watoto unaowapeleka shule wasipolindwa na Bwana, ni rahisi waabudu shetani kuharibu maisha yao, na hicho unachowekeza kwao ikawa hasara kabisa. Nimeona watoto waliosomeshwa wamefika vyuo, wameharibika, wamebeba mimba, wameanza madawa kulevya. Ni kwa sababu msingi wao ulijengwa kwenye akili ya mwanadamu. Mama alisema nawekeza, baba alisema nawekeza, lakini watu waliofanikiwa na watoto wao kufanikiwa walijua Mungu ni kitu cha kwanza na wakamtumikia Mungu kabla ya vitu wanavyovipenda. Sasa Mungu sio udhalimu. Kuna binti yangu Dr. Thedi huwa anasema, nimemkumbuka, anasema Mungu sio dhalimu. Sio dhalimu. Yaani Mungu huwezi kumtumikia akakutelekeza. Mungu sio tapeli. Mungu sio muhuni. Huyu mama Msamaria anajaribu kujitetea, anamwambia kwani wewe ni nabii? Anamwambia no, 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 no. Mimi nimeisha kwambia kuna maji ninayo. Huyu mama anaanza kujionyesha, oh, kwani wewe nabii? Kwani wapi? Anamwambia no, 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 mimi shida yangu sio kutaka kukuambia wewe ni bora au sio bora. Nataka nikwambie una kiu unayo. Anamwambia kama unafikiri natania, angalia shetani alivyochezea maisha yako ya ndoa. Huwezi kuolewa. Hata huyo mume uliye naye sio wako. Ina maana huna neema ya kukaa kwenye ndoa. Laiti ungekuwa umekunywa maji nilionayo, ungetoka hapo ulipo. Sikiliza. Unaweza ukampa nini Yesu? Ni kusimamia kile alichokianzisha msalabani. Watu kutoka dhambini, watu kuokolewa na mikono ya shetani, watu kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Unaweza kusema mchungaji, sikiliza. Kadiri unavyomtolea Mungu ndivyo unavyoshinda. Kuna watu wengine mishahara yao ni midogo sana, lakini kila ukisema tunafanya jambo lazima atoe. Kuna wakati huo unawahurumia, lakini Mungu anasema no, usiwahurumie. Ninataka nishughulike na maisha yake huyo binti. Nataka nishughulike naye, nihakikishe najidhihirisha kama Mungu kwa mataifa kupitia yeye. Hebu asubuhi ya leo jenga tabia ya kumtumikia Mungu. Tolee zaka kwa uaminifu, hata kama ni pesa kidogo umeipata. Mshukuru Mungu, mtumikie Mungu kwa mali zako. Usiruhusu naanza siku bila kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ni moja kati ya kitu cha ajabu. Yaani ukiona siku inaanza, unaanza morning glory, hutoi sadaka. Unaweza kusema nitatoa kila siku. Sikiliza, unahitaji neema ya Mungu kila siku katika mpango wa Mungu juu yako, na usipuuze kile Mungu anachokutaka ukifanya. Mimi ninakuombea asubuhi ya leo, pokea ushindi katika hatua zako siku ya leo. Pokea ustawi pale utakapokwenda siku ya leo.
Pokea ushuhuda wa kimungu ya kuwa umepiganiwa na Bwana katika jina la Yesu. Sadaka unayoiachilia kwa Bwana asubuhi ya leo inene mbele ya madhabahu ya Bwana na iwe ni kumbukumbu mbele ya Bwana kukuinua, kukustawisha na kukupa nuru katika maisha yako. Siku ya leo imebarikiwa. Nenda kwa tumaini jipya kutoka kwa Bwana, ukijua yeye ni Mungu anayekupa katika jina la Yesu. Morning glory in Jesus name.